Chilemoke
Amekuumiza?
Hapana, ni kidogo tu shingoni. Amepatwa na nini huyu?
Tutaongea kwa wakati mwingine. Tubebe huu mwili tuingize ndani.
yatochanganya maganiko paka bamayo bababa binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala binge balewaza bakopandika kinaikwaba bapandike heshima ikojoba yogakala iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu ilimo sili nale na nzela nale kuja laisi la kushoka chini muno shiko nyinge no shiko nyinge bano bale waza.
Yaani watu tunashindwa kuiheshimu hata sekunde. Hatuiheshimu kabisa. Ndio yale yale ambayo kila siku mimi nayakataa. Tena ninachokijua mimi, Mwafrika hana cha kwake kabisa. Maana hii dunia ni ya Mungu, lakini vitu ni vya mzungu. Ndio. Tena sasa hivi tunakula nyama, ngozi tunaenda kutupa chooni. Tumesahau kabisa tamaduni zetu za kucheza ngoma. Siku hizi hazipo. Na tena usichokijua, yule tuliokuwa tunamuita kungwi sasa hivi anaitwa msungo. Mimi sitaki mazoea kabisa na hii dunia iliyojaa lawama. Maana kikiwa tumboni kinakuwa cha kwako, kikishatoka kinakuwa cha serikali. Tena bila uoga, wale wale wanafiki ndio wanasema cha wote. Mimi sitaki mazoea kabisa. Na tena hakikuwa mwanangu, nitamwambia. Kivumacho hakidumu, lakini kivushwacho ni kibovu. Kibovu kweli.
Kaka, mbona unafunga mlango? Unaelekea wapi?
Natoka kidogo.
Sawa, Zamida.
Safi kwema.
Kwema. Kaka, nimetoka kwa mganga, maana nimerudi kwa mara ya pili tena. Baada ya kwenda kwa mganga yule kule akatuambia sharti ni lile lile, ikabidi tu nirudi ili nimwombe mganga anibadilishie sharti, lakini amekataa kabisa yani. Hata sielewi nafanyeje.
Lakini mdogo wangu, si nilikuambia nitakuja kwako? Nilikuwa na maana, ndio maana nikakwambia nitakuja kwako. Sasa unaniambia umekwenda kwa mganga, unamaanisha umerudi peke yako. Kuna kitu mimi nilikuwa nakifikiria na nilikuwa bado sijapata jibu.
Akudhuriaye wakati wa shida, huyo ni mcha Mungu wa dhati. Heshimu maamuzi yangu.
Asante.
Na wewe shuka nikwambie, kumla nguru sio kazi, lakini kazi ni kumuosha. Lala ili ukue.
Sawa, ulisema unafika nyumbani, lakini nimesubiria mpaka nimechoka.
Basi sawa, mimi kuna mnunuzi wa mananasi ametokea.
Na hata hivyo nilikuwa namsubiri yeye hapa nyumbani, lakini kuna taarifa nimeipata ameshatangulia kule bondeni shambani. Hivyo basi, wacha mimi niende kule bondeni nikauze mananasi.
Lakini kaka, unaendaje bondeni ingali bado hatujazungumza chochote kuhusiana na swala langu? Mimi mume wangu nyumbani ananisumbua sana. Na tayari ameshaweka matumaini. Hebu naomba tukae chini tuzungumze hata kwa dakika chache tu kaka.
Sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu, ila naomba niwahi shambani, maana nahisi nasubiriwa na yule mnunuzi. Na hata hivyo kama utaona nachelewa, naomba ufike kule shambani, tutazungumza hata katika ile nyumba ya bondeni.
Sawa, lakini ukichelewa na kufuata huko huko.
Sawa, we njoo tu.
Kipipi?
Nimekuja mwenzangu. Lakini umenichanganya wewe. Nimefika huko mbele, nimegonga kimya. Nikasema ukaenda wapi na kaniita. Nikasema kacha kujifia nini? Ndio nikanazunguka mwanzo niende zangu wapi? Nyumbani. Ndio nakukuta hapa. Ah, Mungu si asumani jamani.
Karibu.
Asante sana.
Sasa kama mimi ningekuwa nimejiwekea sumu, si ndio unakufa mtoto wa watu?
Ah, mimi najua kabisa wewe huwezi kunifanyia hivyo. Alafu pia hata kama ikitokea hivyo, ndo siku yangu ya kufa itakuwa ishafika.
Kipipi? Mimi nilikuita hapa. Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe. Lakini kwa sasa hivi unajua nakuona kama wewe ndo mtu wangu wa karibu sana. Naomba nikuulize swali. Hivi hapa kijijini kwenu kuna mambo ya kishirikina eh?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimekuwa ninaona vitu vya ajabu ajabu sana. Yaani kuna vitu vinanitokea vinanifanya nashindwa hata kufocus na vitu vyangu, alafu nakuwa muoga. Kuna muda nikilala nasikia kabisa naitwa. Yaani kuna mtu kabisa ananiita Grace. Grace. Acha hiyo. Yaani ya kutisha zaidi ni vile ambavyo unakuwa naona vitu vingi vingi. Mimi sielewi.
Mwalimu Grace, yaani wewe ndio unajua leo. Yaani sio mambo ya kichawi tu. Kwenye hichi kijiji kuna uchawi uliopitiliza. Tena wa kutisha mno Grace. Umeona ile mibibi inaokana mimi nyumangu, inaokana mimi nyumangu. Ah! Ile mibibi michawi inaogopeka hapa Mkuranga mzima. Si unanielewa? Tena wale wapo waona wale. Mimi mpaka kuna nimekaa nao mbele yao. Wamenishindwa mwenzio. Maanake mimi mwenyewe kuhusu uchawi uchawi aishafanyaga sana zamani.
Kwa hiyo Kipipi na wewe ni mshirikina eh?
Ah, mimi sijamaanisha uchawi huo. Yaani mimi namaanisha upande wa uganga uganga huko. Bibi yangu zamani alikuwaga mganga mganga eh. Usinishikilie vibaya.
Basi karibu.
Ha? Wewe. Si nilikuache darasani wewe? Aya, umefika saa ngapi hapa?
Mwalimu, yani mimi ulivyotoka tu nikasema na mimi chance hii nitoke. Kwa sababu mwalimu wangu wewe masomo yako mimi yananitia njaa. Sielewi kabisa, yani mimi nishakwambiaga Kiingereza sikielewi. Alafu baba aliyekwambia mimi nataka kwenda huko sijui Marekani nani? Sina hata ratiba hiyo mwenzio. Mimi lengo la kusoma tu nichungulie message za mume wangu, sijui simu na mume wangu akituma message au tena mambo ya Kiingereza. Na anamtumiaga mume wangu na imani kabisa hakuna hata anayetuma Kiingereza. Mimi siyawezi masomo yako. Bora wananifundisha mwalimu wangu Grace kuchora chora ndege na vipepeo.
Ah, mwamu asalamu alaykum.
Oh, mwamuyo. Wa alaikum salam, kwema.
Kwema za masiku.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwema kabisa mwanangu.
Mbona tuonani ndugu yangu?
Mimi nadhani pilika pilika, ila nipo hapa hapa shemeji. Sijui wewe mwenzangu.
Na kweli kweli, kwa sababu unapokuwa uko shambani mimi niko nyumbani, mimi uko nyumbani mimi niko shambani, basi nakuwa tafrani juu ya tafrani.
Ni kweli kabisa. Na hata hivyo mguu huu nakwenda kule shambani bondeni, kuna mnunuzi ametokea mananasi, kwa hiyo nataka nimuwahi.
Mananasi haya haya yashakomaa mara.
Yako mai wapi hivyo hivyo tu ameyapenda na mimi naenda kumuuzia. Si unajua tena mwamu.
Jambo jema. Kwa sababu hata mimi kule shambani kwangu matikiti maji yangu yale na yakaka vizuri, muda sio mrefu na mimi nitauza.
Ina maana hujachaga tu bado.
Ah ah, na mwachia nani sasa?
Basi sawa mwamu. Mimi wacha nimwaye asije akatoka ndege tunduni.
Wewe kama mteja acha nikamkuta dada yako huko.
Basi poa.
Sawa mwamu.
Unaniambia kwamba umeruhusiwa, ulikuwa unanidanganya.
Nifichie tu aibu yangu mwanangu wenzio.
Anyways, nadhani sio makosa yake. Sinaona hiyo hali ya tumbo alilokuwa nayo. Pengine hicho kijusi ndio kinamchenjua huyo.
Alafu wewe kipipi wewe? Unajua unajiendekeza wewe? Haya, tupishe tuna mazungumzo.
Chikomwe. Mwalimu Gates, kama tulivyoongea kuhusu ile swala, mimi ndo mtatuzi wako. Utalala, utaamka na hakuna atakaye kugusa. Kama vipi, njoo nyumbani. Ulizia tu kwa Kipipi wapi umefika. Si unanielewa? Achana huyu mikono kama tochi. Bye.
Madam G, kutengeneza mazoea kati ya mwalimu na mwanafunzi kunaweza kukamjengea mazoea mazuri sana mwanafunzi akuelewe darasani, hatimaye kufaulu mitihani. Lakini mazoea hayo hayo kati ya mwalimu na mwanafunzi yakizidi, ndio yanakuwa matatizo kama haya. Anyways, tuachane na hayo. Kwa hiyo madam, kile ambacho ameniambia mwalimu Jiwe, unataka kuniambia yuko sahihi?
Unajua Shunda, wewe sijui uelewi chochote, labda kwa sababu hakuna mazingira yoyote ambayo yamekukuta. Ni hivi, mimi nimeandika barua ya uhamisho. Siwezi kuendelea kuishi hapa. Yaani haya mauzauza mimi siwezi. Unajua kuna muda nasikia sauti kabisa naitwa. Acha hiyo. Mimi naota ndoto za ajabu hivi. Naota ndoto za ajabu. Kinachonishangaza kuna muda naota kabisa nawafundisha wanafunzi usiku. Na hata nikiamka najikuta siko kawaida. Wewe unaweza?
Sasa mauzauza gani ambayo wewe unasemea? Na kwa nini unaingia moja kwa moja katika imani za kishirikina? Pengine kitu ambacho wewe ufahamu, yale yote ambayo unapitia mchana, lakini baadaye yanaweza kaja kuwa ndoto. For instance, haya wewe unaota unafundisha wanafunzi, kwani wewe sio teacher? Haufundishi? Sasa shida ni nini hapa?
Unaota unafundisha, alafu inakuja kwenye uasilia. Unaniambia ni ndoto?
Ni ndoto.
Serious? No. I swear to God, siwezi. Yaani najipa muda kidogo. Zikiendelea hata wasiponipa uhamisho, mimi naondoka.
Shemeji. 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 Shem, hebu tulia basi. Una tatizo gani? Mbona ulikuwa umelala chini? Eh? Nini? Hivyo unashindwa kuelewa? Hebu niambie shida nini? Shem, hebu tulia, niambie basi.
Kuna nini?
Mimi mwenyewe sielewi, nipo kwenye sintofahamu. Nimekuta ameanguka chini, amepoteza fahamu.
Hebu kaa kimya. Haya, tatizo nini?
Kitanda cha uchawi kimenitokezea.
Kimekugusa? Mbebe afu mpeleke ndani.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa kiza. Kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza.
Bakini nyinyi. Jiwe utabaki naye.
Labda nikueleze kitu. Katika maisha yangu mimi huwa siamini katika shirki. I believe on God. Eh? Afu kiangalia I am educated, eh? Na wewe pia umesoma. Sasa hizi tamaduni za kuiga ya haya mambo inakuwaje? Au kwa vile tuko kijijini ndio na adapt haya mazingira?
Hivi unajua hata kwa nini Nyau hafiki darasani? Kwa sababu ya haya mauzauza. Ni kwa sababu anakijua hichi kijiji vizuri tu. Mi siwezi.
Pengine labda wewe ufahamu kitu. Ticha Nyau hajatoka hapa kwa sababu ya matatizo ya ushirikina. Ticha Nyau ameenda mjini kwa ajili ya matatizo ya kifamilia yake. Anaweza karejea hapa kati ya kesho au kesho kutwa. Na mimi karibu kila siku endayo kwa Mungu nawasiliana naye. Shida iko wapi? What else? Amini unachokiamini. Ila rai yangu kwako ni kwamba hebu jaribu kujipa muda kidogo, alafu angalia kama hayo mambo yataendelea kuwa miongoni mwako, basi unaweza ukafanya maamuzi, na kama utaona mambo yako right is okay, ila nachoamini 0 times 0 is equal to 0. I see nothing here.
Oh, good boy. Sasa ni hivi, nitakaa nitasubiria hizo siku mbili tatu, ila na wewe akikukuta usiache kuja kuniambia.
Sawa. Mimi nilivyokuja hapa alinitoa darasani huyo. Kwa hiyo nimeacha wanafunzi, acha nikaendelee na kipindi. Sawa sawa. Okay, thank you for your time.
Unajua Madam Grace, hapa duniani ni hatari sana. Na ndio maana huwa tukizaliwa tunalia. Na isitoshe sisi binadamu tumeumbiwa kufa, lakini kifo hakifi. Mimi na wewe tunaweza tukafa, kifo kikaendelea kuishi. Mwalimu Shunda, mimi nimemuelewa, japokuwa na mimi huwa yananitokea.
Unajua je, mtoto akililia wembe tumpe tu. Shunda siamini yatamkuta, na siku sio nyingi atatuita tena kutuambia.
Mzee Manembo.
Naam.
Nimekuja hapa kwako nikiwa na swala moja tu.
Swala gani hilo?
Kuna siri niliyokuwa nimeificha, na siri hiyo umeitafuta muda mrefu sana. Mtu niliyemtunzia siri kwa muda mrefu ndiye amenivunjia heshima tena kwa kunipiga vibao. Na siri hiyo ni ya uvungu.
Yaani wewe unafahamu siri ya uvungu. Na mbona Mkuza sisi tunaishi kijiji kimoja, haujawahi kuniambia kama unafahamu mambo kama hayo? Yaani unanificha hata mimi.
Mzee Manembo, wakati ulikuwa hujafika.
Sawa, sasa nikitaka nipite chini ya uvungu mpaka nikafikie kwenye hiyo hazina, nifanye nini?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, Watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji atakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa.